Kazi ya kufanya? Sasa kwa nini mnapiga kelele? Muda huu ni muda wa masomo, ni muda wa kujisomea. Hamna kazi? Eh? Niliwachia kazi kwenye kipindi changu, si ndio? Ndio. Si ndio? Ndio. Sasa kwa nini msifanye hata hiyo? Kwa nini usifanye hata hiyo wewe mwanafunzi? Nimekuja kusoma hapa, si ndio? Ndio. Sasa kwa nini usijisomee? Haya. Siku ya leo sitohudhuria kwenye kipindi changu, sawa? Sitofanyaje?
Kutohudhuria.
Tumeelewana? Ndio. Sitohudhuria kwenye kipindi changu. Sasa isiwe ni muda ambao mnautumia nyinyi kufanyia mambo mengine. Naomba mtumie huo muda kufanya hiyo kazi yangu ambayo niliwaachia. Tumeelewana? Ndio. Mshirikiane na mwenzenu Pasco ambaye alijaribu. Angalau alijaribu. Sisi tumeelewana? Mshirikiane naye. Pasco naye yuko wapi? Hajafika. Anaanza ugoro sasa hivi. Pasco yuko wapi? Pasco.
Na mwalimu.
Unafika sasa hivi?
Samahani mwalimu.
Ah, ndio muda wa kufika shule?
Ah.
Sitaki maelezo mengi. Nikukute hapo nje. Nikukute hapo nje.
Maumivu yangu ya moyo.
Haya, na nyinyi hiyo kazi naomba muifanye kwa umakini zaidi, sawa?
Ndio. Siponi. Yananikosesha amani, yananifanya kuwa lonely, lonely.
Pasco, nimekwambia uje hapa, sawa? Nahitaji tufanye mazungumzo mimi na wewe. Hii tabia kwako sijawahi kuiona kabla. Hujawahi kuchelewa shule. Vipi leo? Kwa nini umechelewa?
Ah, mwalimu, mimi kuchelewa shule si kana kwamba napenda mwalimu. Ni hali tu ngumu ya maisha nilionayo mwalimu.
Ni hali gani hiyo?
Yaani mwalimu, hapo unavyoniona mimi nyumbani ndo baba, mimi ndo mama. Ndio maana kwamba mimi ndo najitegemea mimi mwenyewe kwa kila kitu. Mimi sina wazazi mwalimu.
Pole sana, pole sana.
Huwa hata nikitoka shule inanibidi nikafanya kazi ndogo ndogo iniingizie kipato kidogo nipate kula, na pia huwa ndo nafanya hivyo hivyo kuokotesha kidogo ada. Kwa hiyo unakuta muda mwingine narudi saa 5 nyumbani, saa 6. Nikirudi nianze kufua nguo za shule, nianze kujisomea kidogo. Kwa hiyo unakuta nachelewa kulala. Muda mwingine nikilala napitiwa kama hivi leo nimechelewa kuamka. Hivyo nimekurupuka tu nikakimbia mwalimu. Samahani sana.
Sasa pole sana. Pole sana Pasco. Na nakuambia pole sana kwa sababu ni changamoto kubwa ambayo unapitia. Si ndio? Hivyo naomba upange ratiba yako vizuri. Panga ratiba yako vizuri, angalia ni muda gani utasaidia nyumbani, ni muda gani wa kusoma nyumbani na ni wakati gani unatakiwa kufika shule. Jitahidi uwahi kama siku zote. Sawa Pasco?
Ndio mwalimu, ndio mwalimu.
Wewe ni mwanafunzi bora katika hii shule. Sasa ukiwa unaonyesha hii tabia wenzako wanaiga nini? Eh? Hem, fanya kuwahi, sawa?
Sawa mwalimu.
Sawa, kwa hiyo tumeshaelewana, nenda darasani.
Sawa. Okay. Ila mimi nalaumu wazazi kwa sababu Mimi mazingira mimi sijaelewa kabisa.
Sababu gani? Ndio Ah, ndio hivyo hivyo.
Shule gani?
Yaani unajua mpaka kwa wazazi kukuleta hapa kuna sababu zao msingi.
Yaani shule mpaka uwanja inakosa. Kuna sisi wanafunzi ibidi wafanye mazoezi.
Hamna, mbona shule nzuri tu. Shule nzuri tu. Alafu tumalizie muda mchache uliobakia hapo.
Kia hapo fresh.
Tunamaliza. Kwa hiyo hamna haja kulaumu.
Hivyo. Haina noma. Leo basi.
Wanafunzi, habari zenu? Mpo poa? Gudi? Gudi. Makofi kidogo kwa Pasco. Mnapiga tu makofi, hamjui amefanya nini?
Nimekuja hapa kwa jambo moja. Jambo lenyewe sio mbaya sana, ila ni nzuri kidogo. Pasco ametufurahisha sana. Walimu wenzangu tumekaa chini, tumejadili, tumeona tumteue Pasco.
Na mwalimu.
Njoo mbele. Pasco ni mwanafunzi bora, amefanya vizuri katika msimu huu. Na tumekaa chini na walimu wenzangu, tumeona tumteue awe msimamizi wenu. Pale masomo ambayo sisi tutakuwa bize kidogo, atakuwa anasimamia. Pasco, hongera.
Na mwalimu. Asante mwalimu. Asante mwalimu.
Haya. Jamani, majukumu mema.
Maumivu yangu ya moyoni bado naumwa, siponi, yananikosesha amani, yananifanya kuwa lonely, lonely.
Pasco, mambo.
Poa.
Nakuona unajisomea somea darasani.
Ah, kawaida.
Hongera sana kwa kuchaguliwa kuwa mkuu hapa darasani.
Asante.
Ah, poa. Baadaye.
Mwe umeona nayopitia, nayopitia hayapaswi hata kukwambia. Mama we, umeona haya, umeona haya. Ah, uliniona nyumbu ukanizubaisha wenye mapenzi. Moyo unapomkubamu anateseka, machozi ya damu yanatiririka, haziyaoni nayaona ya machoni.
Purchase your tracks today.
I love you, I love, I love you, I love, I love you.
Unaona Rose?
Umeona mwanangu?
Ana karibu sana na Pasco sasa hivi.
Sasa marafiki tu mwanangu.
Hamna, rafiki wao umezidi so
Hamna mahusiano kama vile. Sio shuleni hapo urafiki tu, unajua umoja nini shida.
au na mahusiano.
Marafiki tu, hamna lolote mwanangu.
Kweli
Oh, nyie nini nyie? Mbona sielewi? Mahusiano nini? Achana nao.
Marafiki tu wale, si unajua?
Achana nao basi.
hamna noma, leo rafiki wao umezidi.
Ondokeni bwana.
Hamna mwanangu. Au tuondoke mwanangu.
Hamna noma. Basi basi. Twende basi mwanetu.
Hisia za mapenzi, hisia za mapenzi.
Purchase your tracks.
Poa.
Vipi mwetu?
Unaona demu yule?
Ah, Rose.
Ya. Nimemuelewa vibaya mno.
Sasa umfuate umeelezee.
Kumuelezea sio tija wala kumfuata. Shida muda bado.
Ah, huu ndo muda sahihi wa kwenda kumweleza.
Ndio wewe mfuate tu. Mueleze kila kitu basi. Wala hapingi yule. Hasumbui wala nini.
Ya. Inabidi nitumie kipaji changu cha hela.
Yeah.
Yaani pesa impa ile iongee.
Eh, afu unajua pesa ilivyo. Pesa ikataa chochote.
Na naamini bila pesa siwezi kumkosa. Sema sijampatia timing. Ila nikimpatia timing yule pale achomoe.
Timing ndio hii ndio nafasi ya kwenda kumfuata na kumweleza. Ukikosa nafasi hii utaipata wapi?
Ndio hamna. Unajua chelewa chelewa mwana sio wako. Kwenda muda huu muelezee. Aza kataa yule.
Eh.
Okay, achana nayo. Sasa kuna maswali hapa.
Yeah.
Teacher aliacha.
Ah, shwari.
Da. Naona mwanangu anajisomea somea nini?
Ah, kawaida.
Naomba unisikize kwa makini. Kama una mahusiano na Rose, kaa naye mbali. Rose ni mwanamke wangu. Endapo nikikuona naye au nikagundua na mahusiano naye Rose, haya masikio halali yangu.
Pasco.
Ndio Rose.
Unajua kama wewe ni insa hivi, unajijua kweli? Okay, tusiende mbali sana. Mimi kuna kitu nataka niongee. Yaani nataka na kitu nitoe moyoni mwangu. Siwezi kubaki na kitu moyoni mwangu wakati naweza kukitoa hicho kitu. Nimekaa nacho muda mrefu sana. Na huu unaona ni wakati wa kuongea Pasco. Pasco. Kiukweli nakupenda sana Pasco. Tena sana.
Rose. Wewe si mwanamke wa Patrick wewe?
Patrick?
Patrick amenifuata zaidi ya mara tatu akinisisitiza nikae mbali na wewe. Hivyo basi, mimi sihitaji matatizo yoyote shuleni. Nilichofuata shuleni ni elimu tu.
Lakini Pasco, Patrick mimi sio mtu wangu. Na mbona shuleni inajulikana kama mimi sio mtu wangu yule?
Mbali tu na kwamba sio mtu wako, lakini mimi siko tayari kuwa na mahusiano na mtu yoyote kwa sasa hivi. Nilichofuata mimi ni elimu Rose.
Nisikilize basi, usifanye hivyo.
Hapana, na siku nyingine usilete hizo mada zako kabisa Rose.
Alfajiri kwangu jua kali, machozi na giza lanikuta, baridi upepo mkali, moyo wangu kipupwe cha fukuta, misukosuko maumivu makali, na pendo bado lanivuta, tabani yangu hali lini nitapata fadhali? Oh, mimi dhaifu yangu hali, mapenzi yananiumiza.
Patrick mwanangu, njoo kwa mimi. Njoo kwa mimi mwanangu. Sikiliza mwanangu.
Una shida gani?
Nimemuona Rose na Pasco. Alivisi nilivyowakuta imesimama kimahaba kabisa. Yaani inaonekana kabisa wale wana mahusiano.
Una uhakika?
Ndio, na uhakika. Yaani kimahaba kabisa hivi. Pasco kamsogelea Rose kimahaba kabisa. Nikasema ah, siwezi kukaa kimya. Lazima hili swala kufikishie.
Mbona sio mwelewa Pasco? Sitaki tushamwambia.
Mimi ndo nashangaa. Na wakati ushamuona mara kibao.
Okay, sawa, tutamkomesha.
Ah, sasa sikuelewi ndio kuanzisha.
Hisia za mapenzi, hisia za mapenzi, unaweza ukalia, unaweza ukalia.
Wewe nishakwambiaje? Nishakwambia nini kuhusu Rose? Mbona kunielewa? Au mpaka nitumie nguvu uone kama Patrick anamaanisha?
Si nishakwambia sina mahusiano naye.
Wewe ni mtu mzima. Ukiambiwa kitu elewa.
Wewe unataka nini lakini? Si ungeenda kumuuliza yeye mwenyewe.
Una uhakika ukiongea? Rose ni mwanamke wangu mimi. Kaa mbali naye. Ila hutaki kunielewa. Kinachofuata ni kutumia nguvu.
Sina mahusiano naye mimi.
Hivi una matatizo gani wewe? Na kama una fikira zako hizo ambazo unazowaza wewe za kunipenda mimi, sikutaki, sikuhitaji. Si unanielewa? Alafu ukiendelea na tabia yako nitamwambia mwalimu mkuu. Alafu naomba unisikilize. Sikuhitaji. Sikutaki, sikupendi. Nampenda Pasco na sio wewe.
Uwe.
Umeona nayopitia, nayopitia, hayapaswi hata kukwambia.
Vipi? Mimi sielewi.
Wameusha huyu. Kwa Patrick.
Hey, daddy. Mbona mpaka muda hujatuma pesa? Ya, mimi sina pesa huku na nimekwambia muda. Sawa basi, naisubiri. Ya, sina pesa yoyote, yani hapa niko mweupe, pesa yangu yote imeisha. Ah, sawa, haina shida.
Kwema kabisa. Naam. So leo nimekuja kumtambulisha mwanafunzi mpya kwenu kwenye hili darasa. Naomba mumpatie ushirikiano kwa hali na mali, sawa? Umeelewana? Atakuwa nanyi katika muda wote wa masomo ambao umebakia, sawa eh? Ndio. Pasco leo hajafika? Hajafika. Hajafika mpaka sasa hivi? Ndio. Ana tatizo gani? Kama wiki anaumwa au vipi? Ah, okay. Basi ngoja tuendelee na utambulisho.
Hisia za mapenzi, hisia za mapenzi, unaweza ukalia, unaweza ukaumia, unaweza ukalia,
Wanafunzi.
unaweza ukaumia.
Hey, jitambulishe.
Ah, Classic. Naitwa Maplani. Nimetokea shule jirani.
Tracks today.
Mama we, umeona nayopitia,
Okay.
nayopitia.
So, mmemsikia? Ndio. Ndio. So naomba mumpe ushirikiano. Msionyeshe tabia zozote mbovu kwake, sawa?
Ndio.
Ah, kaka. Kakae.
It's Mary on the beat, baby.
Uliniona nyumbu ukanizubaisha wenye mapenzi, moyo unapomkubamu unateseka,
Na sawa, tutaonana kwenye kipindi changu mchana, si ndio?
nayaona ya machoni.
Purchase your tracks today.
I love you, I love you, I love you. I love you, I love you.
Mambo. Mambo.
Poa vipi?
Poa. Mbona uko hivyo? Unaonekana una mawazo sana.
Amna, sina mawazo. Nimetulia tu.
Unanidanganya unavyosema kuwa una mawazo. Yaani hata mtu mwingine akitoka huko akija hapa kuta katika hali hiyo, anajua tu kuwa uko sawa. Nini tatizo?
Ni kweli sipo sawa. Kuna mambo baadhi yananisumbua kwenye kichwa changu.
Samahani, nilikuwa naomba uniambie labda ninaweza kukusaidia matatizo yako.
Usijali. Ni mambo madogo tu.
Naweza kumaliza mwenyewe. Unaweza ukaondoka tu.
Okay, sawa.
Nalia na penzi langu kilio, atanibeba nani? Mwambieni atege sikio, mwengine sitamani. Afadhali angeniacha mwanzoni, sasa mzigo wa nani? Mizizi shachuma na nazi kavunja, ila bado hanioni. Lini nitapata fadhali? Oh, mi
Oya, wanangu, oya, vipi hapo? Swali? Swali. Umekuwa au sio? Ndio. Nataka kidogo hapo. Wasanii mwanangu, kama biti mwanangu. Nipe biti mwanangu. Ah. Au vipi? Au nipe? Nipe. Nipe. Zipa kazi, zipa kazi. Zipa kazi, zipa kazi. Zipa subira singi. Zipa manda. Shanga. Nani? Lawi. Au vipi? Au nipe? Nipe. Mapera, mapera.
Unacheza tu, si ndio? Unacheza. Haya, mwanangu, kipindi chetu sawa eh? Tumeelewana? Ndio. Eh. Naam, so kipindi chetu cha leo kinahusu differentiation, sawa eh? Kinahusu nini?
Differentiation.
Yes, so leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 12.
Ndio, tarehe 12 mwezi Mwaka Yes, asante sana.
wa pili. 2025.
So tunaendelea. Chukua daftari lako, fanya haraka, andika. Sina muda wa kupoteza, si ndio?
Ndio.
We are continuing with differentiation in trigonometric function, si ndio? Ndio. Haya, anza kuandika hapo. Chukua daftari.
Somo la mase leo. Mwalimu wakati anaingia na mimi nilikuwa na usingizi.
Pole sana.
Yaani ule usingizi, yaani ndio nilale, nitawahi sema ndio hivyo, mwalimu kaingia nitafanyaje? Ndio vile lazima niandike. Unajua kuna kitu nionyesha kwenye simu sina tena. Hizi hapa.
Mambo zenu.
Poa.
Samahani kama nimeharibia mazungumzo yenu.
Bila samahani.
Kama nilivyojitambulisha darasani, naitwa Maplani. Ningependa pia kujua majina yenu.
Naitwa Esther.
Naitwa Rosie.
Wow, Rosie. Una jina zuri sana. Yaani jina lako na uzuri wako havipishani hata kidogo. Kitu kingine, wewe ni mwanafunzi mzuri sana hapa darasani. Kiukweli nimevutiwa na wewe. Kama hutojali, ningependa tuwe marafiki.
Bila shaka. Welcome.
Hisia za mapenzi, hisia za mapenzi, unaweza ukalia.
Unajua Pasco sijamuona siku ya sita sasa.
Sio peke yako, hata sisi. Hivi unadhani kipi kinachomsumbua Pasco?
Kitu gani ambacho kinachomsumbua?
Nahisi ni matatizo yake yale yale ya kutokutoa ada shuleni. Nahisi ndio kilichofanya mpaka sisi ashindwe kuja shuleni.
Ila nimemisi.
Wewe tena.
Ina maana hapa darasani hamna mtu mwenye namba yake, hata nimpigie, maana mimi sitaki kusikia sauti yake.
Mimi mwenyewe sina namba yake, ina muda darasani. Sidhani kama kuna mtu atakuwa na namba yake.
Rozi, mbona hivyo? Shogangu unaumwa au?
Siko sawa.
Sasa shida nini?
Namkumbuka sana Pasco.
Mawazo yote hayo kwa Pasco. Utakuja uume shoga yangu.
Sinashinda kujizuia shoga yangu.
Hem, twende darasani. Acha kumwaza mwanaume, twende acha darasani. Twende darasani cha ujinga.
Sasa darasani ndo kufanya nini?
Twende darasani bwana. Twende darasani cha ujinga.
Sikieni wanangu, naambia kitu. Unamwona Rose? Ndio. Yaani ni mwanamke ambaye nimetokea kumpenda sana. Yaani nimejikuta nimejaa. Yaani moyo wangu umemfiti yeye. Yaani hata sielewi shida nini. Hivi mnaweza mkanisaidia hapo?
Ah, kukusaidia hapo ni kwenda na kumuelezea. Yaani fuate Rose, muelezee hisia zako. Basi. Au unasemaje mwanangu?
Ya, kweli. Yaani wewe mwanangu wewe una pesa, unaona? Yaani wewe bila sisi yani. Yaani wewe unatuonyesha sisi nini tunaishi.
Yaani sisi si bila wewe.
Ya.
Eti?
Fuate Rose mwambie.
Watoto ndio.
Ila
Unaona Rose?
Sikia sasa, fuate ndio muda sasa. Fuate muelezee.
Ndio muda sahihi wa kumfuata kumuelezea.
eti sikia.
Kamalize.
Siwaangushe.
Mwai chapo.
Mambo. Ah, samani. Nilikuwa na maongezi na wewe.
Bila shaka ongea.
Okay. Rose. Unajua ni mwanamke wa kipekee sana hapa class au shuleni hapa. Una sifa kibao za kupendwa na mimi. Ah, yaani kiuchache nimekupenda, nahitaji kuwa na wewe.
Hivi Patrick, niongee nini wewe ukanielewa? Si nimekwambia sikuhitaji. Kipi wewe ambacho wewe ukosa kukinielewa mimi? Yaani unielewi nini?
Rose, wewe ni mwanamke wa kipekee sana kupendwa na mimi. Sababu pesa ninayo. Ukihitaji chochote kutoka kwangu.
Stop. Hizo pesa zako mimi kwangu sio chochote. Alafu kumbuka, sijapata mapenzi hapa shuleni, nimefuata masomo. Si umenielewa wewe? Halafu nakuomba tuheshimiane.
Rose.
I love you, I love you, I love you. Natamani ulimwengu ujue jinsi ninavyokupendaga. Natamani ulimwengu uone
Purchase your tracks today.
Mwenzako mimi nacheka, nafurahi, mapenzi na enjoy, unalia, huna furaha kabisa.
Patrick, mambo?
Poa, vipi?
Poa mzima.
Ya.
Mbona umejitenga?
Amna, kawaida tu.
Unajua nini nikwambia kitu Patrick?
Nakusikiliza.
Unajua wewe hapa darasani sijapata kuona mwanaume yani ulionyooka, yani uko so na mambo yako, yani kiukweli, kusema kweli wewe ni mwanaume bora sana hapa darasani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema hivi kwa nimefika kukuelewa na nilikuwa naomba unahitaji uwe na mimi.
Oh, nashukuru kwa kunipenda, ila kuzunguka kwako kote ni kunitaka mimi. Mbona mimi sijafikiria na wala nilikuwa sina mawazo ya kuwa na mwanamke humo class.
Hapana, usiseme hivyo. Kumbuka mimi mwanamke na nina hisia pia. Nakupenda.
Sawa, umenipenda ila mimi sijakupenda.
Please, nakuomba. Nakupenda kweli. Serious thing.
Siwezi kuambia kuongopea kwamba nakupenda, nitakuongopea, ila nakwambia kitu cha kweli. Mimi sihitaji mapenzi na wewe na wala sijafikiria kuwa na wewe, na kwenye akili yako toa kama utakuja kuwa na Patrick. No. Acha nikwambie ukweli. Kuna mwanamke tayari nampenda na naamini yeye ananipenda.
Hiyo sio sababu Patrick ya kunikataa mimi. Hiyo kabisa mimi nakupenda. Kwani tukiwa wawili kuna kosa gani? Mimi nimeridhika hata tu, yaani hata niwe wa pili kwako. Please nakuomba Patrick, nakupenda kweli.
Haitowezekana. Na sihitaji kuwa na wewe.
Nalia na penzi.
Unaona chale topic ndio hii hapa.
Sio bana, ilikuwa fasihi simulizi hapa.
Uhakika. Mimi hata nilikuwa sijaandika unajua.
Ilikuwa fasihi kweli na hapa. Fasihi simulizi na fasihi andishi.
Pasco. Pasco. Pasco.
Nisubaisha
MC mara moja.
Moyo unapomkubamu anateseka, machozi ya damu yanatiririka, haziyaoni nayaona ya machoni.
Vipi?
Hamna.
Mbona kwa hivyo? Watu walikuwa sawa sasa hivi.
Niko sawa.
Basi twende darasani kwa sawa.
Mimi nendeni.
Twende basi darasani. Mbona uko sawa tu?
Wewe naye vipi? Basi tuondoke darasani. Mbona unakuwa hivi jamani?
Twende darasani.
I love you. I love you. I love you. I love you. Natamani ulimwengu ujue jinsi ninavyokupendaga. Natamani ulimwengu uone
Huba, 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 bahari ya huba. Jichunge usije ukazama kwenye bahari ya huba. Huba, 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 bahari ya huba. Jichunge usije ukazama kwenye bahari ya huba.
Rose, hebu simama.
Na vile kama penzi bali ya Ushaumizwa itakutenda kwa kuwa ushazama.
Mbona lia? Kuna shida gani? Upo sawa wakati unalia? Hebu niambie. Kitu gani kinakusumbua?
Maplani. Mimi kuna kijana nampenda hapa darasani.
Kwenye bahari ya huba.
James, kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie.
Kitu gani?
Hivi James, Patrick anatoka na nani hapa darasani?
Mimi sijui.
Na imani unajua, maana ni rafiki wa karibu sana na Patrick. Nilikuwa naomba uniambie, ila kuna 10,000 hapa. Kama utaniambia nitakupatia.
Kafanya nini?
Ameniambia anihitaji, hataki hata kuniona.
Ni nani ambaye hakupendi? Ambaye anachezea hisia zako?
Ni Pasco.
Na vile kama penzi bali ya uba ni vile
Naomba nishike.
Sikia nikwambie. Patrick anampenda sana Rose. Ndio. Yaani anampenda hatari. Haelewi kabisa juu ya Rose. Na usije ukanitaja kama mimi nimekuambia wewe.
Pasco. Pole sana. Ila Rose, kuna msemo unasema kata mti panda mti. Kwa nini usikate mti ukapanda mti?
Una maana gani kusema hivyo?
Wow, vizuri. Namaanisha kuwa kwa nini unamng'ang'ania mtu ambaye hakupendi, mtu ambaye hakuthamini, hakujali? Nisikilize Rose, unajua wewe ni kama dhahabu. Kuna watu wengine watakuchezea, watakutupa, watakuona kama takataka, lakini kuna watu wengine watakujali na kukuthamini kama aliyoko mbele yako. Nataka uamini kuwa mtu aliyoko mbele yako ni mtu sahihi katika maisha yako. Rose, mimi nakupenda.
Sawa.
Nimekuelewa.
Basi poa. Itokea dili lingine utaniambia. Ah, fresh.
Kumbe ina maana Patrick anakataa mimi, kumbe anampenda Rose. Nitajua cha kufanya.
Lakini Mwafulani, nahofia kukubalia, utanitenda kama Pasco.
Hapana Rose, siwezi kukuumiza. Nitakujali, nitakuthamini, nitakupa nafasi zote. Hebu niamini tafadhali, mimi nakupenda.
Basi sawa, jibu lako nitalifikiria.
Jahazi litazama kwenye bahari ya huba, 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 bahari ya Na vile kama penzi bali ya huba ni vile ukishaumizwa itakutema, kwa kuwa ushazama kwenye bahari ya huba.
Rose, huu nani yako?
Wewe unanielezea hivyo kama nani yangu?
Unajitoa akili, si ndio? Unajisaulisha?
Unajisaulisha na nini? Wewe ni nani yangu?
Huba, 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 Bahari ya huba.
Okay, poa.
Jichunge usije ukazama kwenye bahari ya huba. Huba, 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 bahari ya
Rose, kwani huyu ni nani?
Jichunge usije ukazama
Achana naye, ni mpuuzi mmoja.
Okay, sawa. Twende class.
Nimetenga muda kwa ajili yako, si nikwambia nitakufundisha?
Ndio.
Sasa nilikuwa naomba kama utakuwa na muda baadaye uje staff.
Yaani nije unifundishe?
Eh.
Sawa, haina shida. Usema kesho, si ndio?
Fanya hivyo.
Vipi ndugu yangu? Mbona kama uko sawa?
Ah, niko sawa.
Uko sawa? Yaani uko nje ya class afu uko sawa? Hebu niambie, una shida gani?
Ni kweli ndugu yangu, siko sawa kama unavyodhani. Yaani hapa na matatizo chungu mzima. Yaani unavyoniona hapa, ule muda mwalimu ameniita akanipa mwezi mmoja niwe nimelipa ada, na ada yenyewe unaijua ni 1,500,000. Na mimi hapa nyumbani, mimi ndo baba, mimi ndo mama, yaani mimi ndo najitegemea mwenyewe. Na hata kikazi ambacho nakifanyaga nikitoka shule nikienda huko nyumbani, akiwezi kunipatia hiyo hela kwa mwezi mmoja.
Madam, naruhusiwa kukaa?
Kaa. Vipi, kuna shida?
Madam, samahani. Nilikuwa naomba nikuulize swali.
Yaani hapa nina mawazo.
Pole sana rafiki yangu, ila ningekuomba usipende sana kukaa mwenyewe. Jitahidi kujichanganya na wanafunzi wenzako, kwa sababu ukikaa mwenyewe kama hivi utashuka kiwango, utashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo nikupe tu moyo, jiamini, utashinda, kwa sababu ukikaa peke yako hivi kiukweli utapoteza vitu vingi sana. Alafu pia ningependa tuwe marafiki. Naitwa Maplani.
Okay. Naitwa Pasco.
Hivi madam, mahusiano hapa shuleni yanaruhusiwa?
Sio shuleni tu. Mahusiano kwa umri wako hata nyumbani hayaruhusiwi, kwa sababu wewe bado mwanafunzi. Kwa nini umeniuliza swali hilo?
Yaani nyinyi wanafunzi wawili hivi mnajielewa kweli? Yaani mna akili timamu? Kwanza mnapoongea na mlinzi, hebu nyanyuka juu. Hivi niwaulize swali. Yaani nimetoka kuzungumzia darasani kitu gani?
Samahani security.
Unahisi samahani inatosha?
Nimeuliza tu, nilitaka kujua.
Patrick anampenda sana Rose. Ndio. Yaani anampenda hatari. Haelewi kabisa juu ya Rose. Na usije ukanitaja kama mimi nimekuambia wewe.
Mwalimu, Patrick na Rose wana mahusiano hapo shuleni. Nimewashuhudia kwa macho yangu.
Ina maana kwamba nilichokuwa nakizungumza na nasisitiza mara mbili mbili, sihitaji kumuona mwanafunzi akiwa nje muda wa vipindi, alafu sasa hivi nawakuta hapa. Yaani ni kwamba mlikuwa mnasikilizia huku alafu yanatokea huku yanaenda kwao, si ndio hivyo?
Ah, ndio maana tukasema samahani mlinzi.
Nasikilizeni kwa makini, sitaki kuwaona hapo. Toeni makomo yenu hapo. Sasa nikapata kesi ya mauaji ya mjara toka mchana. Yaani nyinyi mnataka kunipa kesi ya mauaji mpaka mwalimu mkuu aliyeniajiri hapa shuleni anishangae.
Aha. Kumbe ina maana Patrick kunikataa kote kule, kumbe anatoka na Rose.
Nisikize kwa makini, sawa? Sitaki na sikutaki na sitaki kusikia ujinga wako. Endapo kiendelea hapa shule utaniona mbaya.
Sifa za bahari hifadhi taka, muda ukifika.
Patrick! Patrick! Ah, huyo Rose ndo ananiharibia mimi. Sasa watanijua mimi ni nani, ama zake ama zangu, Patrick na huyo Rose.
Madam. Madam.
Kwanza mimi ndo mlinzi pekee mwenye hasira za nge wakati mimi ni binadamu. Lakini cha kushangaza hawa wanafunzi cha ajabu ni warefu, wananizidi mpaka umbo. Sasa vipi kama wakinipiga, nitashtaki kwa nani? Hapa mambo mengine inabidi niwe nayaangalia tu. Hapa nikijichanganya, ipo siku nitapigwa mimi. Cha kufanya niendelee na ulinzi wangu tu, hamna kingine hapo.
Asante kwa taarifa, nitalifanyia kazi. Rudi class.
Sifa za bahari hifadhi taka, muda ukifika kitaeleweka.
Patrick, nakuhitaji ofisini.
Nalia na penzi langu kilio, atanibeba nani? Mwambieni atege sikio, mwengine sitamani, afadhali angeniacha.
Ee Mwenyezi Mungu, kwa nini kila siku mimi? Kwa nini nipitie mateso haya mpaka najutia kuzaliwa? Au mimi sio mtu katika watu? Ee Mwenyezi Mungu, nionyeshe njia ya mafanikio, nami niyafurahie maisha. Sistahili haya Mwenyezi Mungu, naomba unionyeshe njia nitakayoiendea.
Angeniacha mwanzoni, sasa mzigo wa nani? Mizizi shachuma na nazi kavunja, ila bado hanioni. Lini nitapata fadhali? Oh, mimi dhaifu yangu hali.
Subiri nitakupigia, nina kazi. Sawa.
Pasco, shida nini? Na mbona unalia?
Pasco, unajua wewe ni mtu mzima na sijakuzoea kabisa katika hali hii. Sasa umekaa chini ya mti na unatoa machozi. Unaweza kuniambia kwamba kipi kinakufanya unatoa machozi?
Eti Pasco, unaweza ukaniambia? Niambie kinachokusibu, naweza nikakusaidia.
Pasco, hebu acha kulia. Sisi tupo hapo wawili, unaweza kutuambia kwamba ni kitu gani kinakusababisha unatoa machozi yako? Sio kama tunavyokuwa tunaongea na wewe umekaa kimya, hatuwezi kujua kwamba una shida gani au una tatizo gani. Basi tuweze tuambie kwamba una shida gani, sisi tuweze kukusaidia. Kwa nini umekaa chini ya mti na unatoa machozi hapa? Kwa nini unalia?
Sema shida yako.
Pasco, naomba nikubalie ombi langu, mimi bado nakupenda.
Yaani mimi nikajua umenitia vitu vya maana, kumbe bado umenitia upuzi wako ule ule.
Please, nikubalie, bado nakuhitaji.
Wewe ni mtu gani usioelewa, Rosie? Sishakwambia mimi sikupendi wala sikuhitaji wala mimi sina hata muda sasa hivi na mapenzi.
Pasco, mimi nipo tayari kufa hata kwa ajili yako.
Eti uko tayari kufa kwa ajili yangu? Usife kwa ajili ya Mungu wako. Badala ufuatilie masomo yako na ng'ang'ana na mapenzi ngenge ngenge ngenge. Sishakwambia wewe sikuhitaji wewe.
Alfajiri kwangu jua kali, machozi na giza lanikuta, baridi upepo mkali, moyo wangu kipupwe cha fukuta, misukosuko maumivu makali, na pendo bado lanivuta, tabani yangu hali lini nitapata fadhali? Oh, mimi.
Mpenzi wangu, ni muda mrefu hatujaonana, lakini nimekuita hapa, nina jambo nataka tuzungumze na wewe.
Jambo gani hilo?
Jambo lenyewe mimi nakuomba uache shule.
Niache shule? Kwa nini niache shule?
Unajua unasoma ili mtu apate pesa, lakini mimi pesa ninayo. Kwa hiyo nakuomba uache shule.
Siwezi nikaacha shule mpenzi wangu. Najua unanipa kila ninachokitaka, napata na kwa wakati. Lakini swala la kuacha shule siwezi, na naomba univumilie. Mbona bado siku chache tu namaliza masomo yangu na mambo mengine atafuata mpenzi wangu.
Kwani mpenzi wangu, wewe unasoma upate nini?
Nasoma nipate pesa, niwe na maisha yangu, niwe na pesa zangu.
Okay, nimekuelewa. Nitavumilia siku ambazo zilizobaki, lakini nakupenda sana, uelewe hivyo.
Nakupenda pia mpenzi wangu. Sasa mpenzi wangu, ngoja mimi niwahi. Tutaongea siku nyingine.
Haina shida.
Wanafunzi mmekuwa eh? Mmekuwa kiasi kwamba mnaweza mkadharau walimu wenu. Mwalimu anayekufundisha eh? Mwalimu anayekufundisha unamdharau? Kwa nini unamdharau mwalimu? Amekufanya nini? Eh? Patrick kwa utovu wake wa nidhamu tumempatia likizo ya mwezi mmoja, mwezi mmoja, na sitaki hilo lijirudie tena. Likijirudia ni zaidi ya hapo, adhabu itakuwa zaidi ya hapo. Anamtukana madam kwa kosa gani? Mwalimu anayekufundisha eh? Halo, sitaji lijirudie, naomba tuelewane hapo, sawa?
Ndio.
James, kumbe Patrick amepewa uzuru?
Ndio, kapewa.
Ha? Najua ni rafiki yake mkubwa sana na naamini unapajua kaka. Naomba nipeleke.
Hapana.
Nakuomba nipeleke.
Hapana, siwezi kupeleka.
Nakuomba nipeleke.
Hapana, Patrick ashakataa. Nyumbani kwake sipajui mtu mwingine zaidi yangu mimi tu.
Ukinipeleka na zawadi yako.
Zawadi gani hiyo?
Nitakupatia pesa.
Kiasi gani?
Na 10,000.
Ah, 10,000 hapana.
Huwa unataka kiasi gani?
Naomba unipe shilingi 50,000.
Basi sawa, mimi nitakupatia.
Hapana, nipe hela kwanza.
Kwani uniamini?
Nakuamini, ila mambo ya pesa haya. Nipe pesa kwanza.
Okay, sawa. Pesa hizi hapa. Ukinipeleka nitakupa.
Okay. Nikupeleke lini?
Ikiwezekana hata kesho.
Okay, sawa. Nitakupeleka.
Nalia na penzi langu kilio, atanibeba nani? Mwambieni atege sikio, mwengine sitamani. Afadhali angeniacha mwanzoni, sasa mzigo wa nani? Mizizi shachuma na nazi kavunja, ila bado hani.
Hapa ndo kwa Patrick.
Ndio, hapa ndo kwa Patrick.
Ni pazuri.
Pazuri sana hapa.
Okay. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Na mbona mmekuja bila kutoa taarifa?
Nilitaka nikufanyie kama surprise.
Ni kweli, ila simu unayo. Ungenipigia ukanipa taarifa.
Ni kweli.
Esther.
Be.
Karibu sana.
Asante.
Vipi, mbona kinyonge, unaumwa?
Nimefurahi kukuona.
Okay. Masomo yanasemaje shule huko?
Safi.
Walimu?
Wako poa kabisa.
Okay. Basi sawa. Naamini kesho tutakuwa wote shule. Kwa sababu sijazoea sana kukaa maisha mtaani. Nishazoea kuwa shule na nyie, kujumuika na nyie. Kwa hiyo kesho tutakuwa wote.
Unajua nilikumisi sana. Alafu niliposikia kuwa umepewa likizo, sikujua tatizo nini.
Usijali. Likizo yenyewe ni ya muda mchache, ila kesho inabidi ni force nije shule.
Sasa Patrick, unaweza kuniambia sababu gani ya msingi iliyofanya mpaka madam akakupa likizo wewe?
Shida hakuna. Sema mambo madogo tu. Mimi na madam tulipishana kauli. Ila ilikuwa haina haja ya kunipa mimi likizo. Ila kesho kama nilivyokuambia tutakuwa wote shule.
Lakini Patrick, mimi rafiki yako. Niambie ukweli, naweza kukusaidia.
Natambua wewe ni rafiki yangu tena mkubwa sana tu. Mimi uniamini?
Nakuamini.
Basi kama unaniamini naomba uniamini hivyo. Kama hakuna shida yoyote mimi na madam.
Okay. Esther.
Be.
Ulikuwa unanisumbua sana shuleni. Kila nikipita ukiniona tu, "Oh James, nipeleke kwa Patrick, nimemiss." Haya. Patrick huyo hapo.
Nimefurahi sana.
Usiwazi.
Sababu hata mimi nishawamisi. Maisha mtaani hivi bwana sijazoea. Alafu siku nyingine endapo mkitaji kuja kwangu inabidi unipe taarifa. Sio leo umekuja ghafla hata misosi mezani hakuna.
Ni kweli, afu na njaa kweli, hata sielewi hapa.
Kwa hiyo tupige simu au msosi au?
Mimi nishakula.
Hapana, muda wenyewe ushaenda huu, siku nyingine.
Basi sawa, ila siku nyingine endapo mhitaji kuja toa taarifa mapema. Sijajisikia vizuri mnakuja kwangu hata chakula mnashindwa kula. Nimejisikia vibaya upande wangu. Inabidi mtoe taarifa mtoe mapema. Sawa.
Rose, ondoka hapa. Kakae sehemu yako. Kuanzia leo sitaji kuona ukaribu wa mwanamke na mwanaume. Nitakayemuona I say tafanyia kitu mbaya. Tafanyia kitu mbaya. Mwisho leo mvulana na msichana marufuku kuwa karibu. Nadhani mmenielewa.
Maisha yangu leo yamekuwa kero, thamani yangu leo imekuwa zero. Najitafuta sijipati, kanimepitwa na wakati. Katika rani nilionayo mateso yakaja katika kichwani, naona mzigo nielemea, sidhani kama utakuja kupotea.